Tanzania. Kumekucha Tanzania.
Tunakwenda kuangazia kile ambacho TAKUKURU wanafanya hasa kumlinda huyu mtu wa taarifa. Tufahamu pia huyu mteja, sijui ndio anaitwaga hivyo mteja, maana si ndio mtoa taarifa.
Eh.
Tumuite, tumfahamu huyu mtu anatakiwa kwanza anapokuja anatakiwa awaje, ili kwanza yeye mwenyewe aanze kuwa ameilinda hiyo siri yake au taarifa yake ambayo anakuja kuitoa.
Asante sana ndugu mtangazaji. Nashukuru umeanzishia mada moja kwa moja.
Naam.
Na imani hiki ni kipindi ambacho ni cha mwendelezo tu kwa vipindi vingine ambavyo vimepita.
Ndio. Ndio.
Kwa maana ya kwamba leo tuna hiyo mada ya jinsi ya kumlinda mtoa taarifa.
Naam.
Mtoa taarifa kwa maana ya Taasisi ya Kuzuia na Kupambana na Rushwa ni yule mtu anayekuja kutoa taarifa zinazohusiana na vitendo vya rushwa.
Ndio.
Anakuja kutoa vitendo vya nani, taarifa za vitendo vya rushwa, na anakuja kuvitoa kwa nia njema, kwa maana ya kwamba aidha ana tatizo amekutana nalo linalohusu rushwa, ama ameona vitendo vya rushwa vikitendeka, ama amehisi kwamba kuna dalili za kutokea vitendo vya rushwa katika taasisi fulani ambayo ameona au la.
Ubadhilifu.
Lakini hasa tunamlenga mtoa taarifa wa vitendo vya rushwa. Ndio.
Sawa. Kwako msikilizaji unayo nafasi pia ya kushiriki na sisi kupitia 0734203737 kwa kuandika ujumbe wako, aidha ukiuliza swali au ukihitaji kufafanuliwa jambo lolote kuhusiana na hiki ambacho tunaendelea kukizungumza hapa.
Mm. Naam, naam.
Tumeanzia hapo namna ya kuanza kumlinda huyu mtu wa taarifa. Tupe sasa picha ya namna ambavyo huyu mtu wa taarifa atalindwa.
Asante sana ndugu mtangazaji. Kwanza kwa faida tu ya pia nani ya wasikilizaji wetu, ningependa nifafanue kidogo kuhusiana na sheria hii, sheria ya kumlinda mtoa taarifa lakini na shahidi. Kwa sababu mtoa taarifa anapotoa taarifa kuna wakati anaweza akafikia hatua ya kuwa shahidi kwa taarifa aliyoitoa, au kuna wakati anaweza akaishia tu kutoa taarifa na taasisi ikaweza kuifanyia kazi taarifa ile na kuweza kuipeleka mahakamani na kumshtaki yule mtu ambaye amejihusisha vitendo vya rushwa. Sheria hii ni sheria namba 446 ya mwaka 2016, lakini imekuwa ikirejelewa na kwa mara ya mwisho imerejelewa mwaka 2022, ikiambatana na kanuni zake ambazo zimekuja kurejelewa mwaka 2023. Sheria hii inalenga kuhimiza na kuwezesha utoaji wa taarifa za makosa ya vitendo vya rushwa. Lakini pia sheria hii inalenga kutoa ulinzi kwa mtoa taarifa na mashahidi dhidi ya matendo ya kulipiza visasi na kuweka mfumo wa kutoa pia zawadi kwa wale ambao wametoa taarifa ambazo zina uzito fulani kwa jamii.
Mm.
Ndiyo. Kwa maana hiyo sheria hii imewekwa mahususi kwa ajili ya kumlinda mtoa taarifa kutokana na nini? Kuna baadhi ya watu anapotolewa taarifa na akagundua kwamba fulani ndo amenitolea taarifa, basi anatengeneza uadui na yule mtoa taarifa moja kwa moja. Kwa hiyo sheria imewekwa mahususi ili kuweza kumlinda mtoa taarifa dhidi ya madhila ambayo yanaweza katokea baada ya kugundulika na yule ambaye amemtolea taarifa za vitendo vya rushwa.
Hapo pia nataka nijaribu kujazia kitu. Kuna maeneo mengine mtu anakwenda kutoa taarifa alafu anaambiwa kwamba utasaidia. Unajua kuna ile utasaidia.
Tusaidie.
Labda kwa mfano labda utasaidia jeshi la polisi.
Lakini sasa hivi jeshi la polisi mpaka inafikia sehemu watu wanaanza kuogopa sasa. Unaona tukio inabidi upite pembeni, maana unaona usije ukaambiwa utasaidia alafu mwisho wa siku ukajikuta umeingia kwenye huo mkumbo.
Wanaogopa kwenda kutoa taarifa. Eh. Kwenu ipoje?
Asante sana ndugu mtangazaji. Kwanza, mtoa taarifa sisi siku zote anaweza akatoa taarifa lakini akaishia kutoa taarifa na taarifa ile ikafanyiwa kazi tu Bila ya yeye kujulikana popote, bila kutajwa popote pale, na ofisi ya TAKUKURU ikaifanyia kazi ofisi taarifa ile na kumfikisha mtuhumiwa mahakamani bila hata yeye mtoa taarifa kutoa ushahidi. Lakini pale ambapo atalazimika kwenda kutoa ushahidi, basi kuna namna ambayo tunaweza tukaangalia utaratibu unaofaa zaidi, kwa sababu kutoa taarifa kutoa ushahidi sio tatizo. Kwa maana ya sheria ya kumlinda mtoa taarifa ni pale ambapo kutakuwa kuna viashiria kwamba mtoa taarifa ameona kwamba kuna dalili fulani za kuweza kudhurika yeye au la.
Okay.
Ndio, lakini kutoa ushahidi sio kosa, hata kama ni kwa jeshi la polisi, kwa sababu unapotendewa kosa na unapotafuta haki, ile haki inatafutwa kama mahakamani, kwenye vyombo vya haki. Kwa hiyo unapohitajika sasa kutoa ushahidi, inabidi ujitokeze tu, usiogope. Ila tu pale ambapo sasa umetishiwa au kuna dalili za viashiria, ndio sheria hii sasa inakuja inaingia kati. Inaingilia kati swala hilo la vitisho au madhara.
Okay.
Ndio.
Ikibainika huyu mtu sasa anafanya hivyo vitisho, anataka kuleta madhara mengine yoyote, hatua gani zinachukuliwa?
Kabla ya kwenda kwenye hatua, naweza nikazungumzia kwanza sasa jinsi gani ambavyo anaweza kalindwa yule mtu anaenda kutoa ushahidi. Ushahidi anaweza, tukiona kuna dalili za kwamba atakapokwenda kutoa ushahidi akaonekana mbele ya yule ambaye tunahisi kwamba anaweza akamletea madhara, basi kuna namna ya kumkinga. Siku hizi unajua maendeleo ya teknolojia, kuna uwezekano akaenda akatoa ushahidi akiwa hata mbali eneo jingine kwa kutumia either video call au hata sauti tu. Yani mahakama inaendelea, lakini yeye akanatolea ushahidi eneo lingine kabisa. Sisi kwenye mahakama pale inapatikana sauti yake tu, ambapo atakuwa anajibu labda maswali au ana.
Tu.
Lakini ikiwa hakuna ulazima pia anaweza asionekane kabisa. Lakini vile vile ikionekana kwamba ametoa ushahidi alafu kuna vitisho sasa vimetokea baada ya kwamba ameshaonekana sasa, hiyo nayo inachukuliwa kwa nani yake, anaweza akawekewa ulinzi aidha wa nyumbani kwake, ulinzi wa kwake binafsi, akapewa walinzi ambao watakuwa wanamlinda.
Okay. Mimi nataka turudi kidogo hapo nyuma nikurudishe kwenye umesema kuna unaweza kuplay sauti
Ndio, au
Au video call
au video call.
video au asionekane kabisa.
au asionekane kabisa.
Na tukumbuke pia kuna wataalamu ambao wanaweza akajua kwamba hii ni sauti ambayo inazungumza labda ni ya Dennis Mkakala. Hii sauti ambayo inazungumza hapa ni ya Beni Gadau.
Ndio, sawa sawa.
Sasa hapo umenilinda vipi mimi ambaye nimetoa taarifa?
Au wakati mwingine mwenyewe yule ambaye anatolewa ushahidi akasema, kwa hiyo sauti hapana, hiyo sauti mbona kama mmejitengeneza wenyewe.
Mm.
Asante sana ndugu mtangazaji, kwa sababu tayari hapo vyombo vya kutoa haki jinai vitakuwa vimeshapata taarifa kwamba kuna tishio kwa mtoa taarifa, na teknolojia jinsi ilivyo, inawezekana akawa anatoa sauti yake kule, lakini huku vyombo vikasetiwa katika hali ambayo sauti inayotoka huku hata ikabadilishwa kutoka ya kiume ikawa ya kike.
Okay.
Unawezaje ukajua sasa kwamba huyu ni nani?
Hiyo ni ngumu.
Kwa hiyo mambo ya teknolojia na ushahidi wake ukakubalika, kwa sababu taratibu zote zitakuwa zimefuatwa za namna ya kutoa yeye ushahidi akiwa mbali na ukakubalika na mahakama.
Ukakubalika na mahakama, lakini sasa yule ambaye sasa mtuhumiwa akasema hivi, mmesema shahidi ni mwanaume, lakini tunayemsikia ni mwanamke.
Mshukiwa, mtuhumiwa yule mwenyewe. Mm. Yeye ni mwanamke.
Sasa hayo yeye hayamuhusu, kwa sababu utaratibu wa kimahakama utakuwa umefanyika, kwa maana ya kwamba kule anakotolea ushahidi atakuwa kwenye mahakama nyingine ambayo nayo pia itakuwa inawasiliana na mahakama hii.
Mm.
Kwa hiyo yeye hana sababu yoyote ile ya kuanza kujaji vitu ambavyo havimuhusu.
Aha, mahakama mtandao.
Kitu si sauti si nini, sema ushahidi unaotolewa ndio halisi au sio halisi, lakini sio useme kwamba eti huyu anayetoa, shida yako ni anayetoa ushahidi. Hapana.
Okay, sawa.
Tumemwangazia hapo sasa huyu mtoa ushahidi na namna ambavyo kinga yake anaweza kupata.
Mm.
Inafika sehemu unawekewa mpaka ulinzi bwana.
Ndio. Eh, ulinzi uko nyumbani.
Unakuwa na ulinzi.
Na ule huo ulinzi utakuwa ni wa kudumu au ndio ulinzi utakuwa katika kipindi ambacho mna hivi tuseme kwamba kesi
Kesi inaendelea.
Kesi inaendeshwa.
inaendelea? Utaniwekea ulinzi wiki moja, kesi imeisha. Hivi maisha yangu ya mbele.
Kimsingi ulinzi utakuwepo kwa kipindi chote ambacho kuna tishio.
Okay.
Na kama ikionekana kwamba kuna yaani tishio limekuwa ni la kuendelea sana, ziko njia nyingine ambazo zinatumika.
Mm.
Anaweza hata tukamuhamisha yule mtoa taarifa au shahidi, akahamishwa kabisa kutoka labda mkoa wa Katavi akahamishiwa mkoa mwingine na akaendelea na maisha.
Mm.
Na hata kama ni mtumishi akahama na kazi yake. Na kuna wakati mwingine pia unakuta mtoa taarifa anatishiwa, kwa mfano kama ni mtumishi anafanya kazi sehemu fulani, anatishiwa hata kazi yake kwamba kwa sababu ametoa taarifa fulani zinazomhusu labda mtu ambaye yuko katika ile taasisi au mkubwa, akatishiwa hata ajira yake.
Mm.
Kwa hiyo ulinzi mwingine ni mojawapo ni huo kwamba atalindwa hata kwenye ajira yake. Ajira yake italindwa, ikiwezekana atahamishwa ofisi kupelekwa ofisi nyingine ambayo itakuwa ina nani. Lakini vile vile hata mtoa taarifa anapotoa taarifa lakini asijulikane,
Mm.
Mm.
ila akahisi kuna viashiria tu fulani kwamba ofisi inataka kama vile kuna watu wanaanza kuhisihisi nani yake, tunaweza tukamhamisha pamoja na kwenda kumbadilisha hata jina, akaenda kule akafanya kazi sehemu nyingine katika ofisi nyingine kwa jina lingine kabisa, kiasi kwamba hata hii ofisi aliyotoka wakisema wamtangaze kwamba fulani bana ni mtu mbaya sana, ametoa taarifa hii na hii na hii, hawataweza kumtambua kwa sababu atahamia kwenye ofisi nyingine kwa jina lingine.
Mm. Mm. Mm.
Lakini sasa hivi kumbuka kwamba ni ulimwengu wa digitali.
Ndio.
Sio tu jina, lakini picha zitatembea. Kwamba au tutakana kwamba sio mimi huyo, tumefanana.
Sasa
Yani wameedit yao.
Wameedit.
sijajua kwenye issue ya picha kama kwa maana ya yaani sijakuelewa picha.
Yaani kwamba huyu bwana huyu ndo aliyotutolea nani ushahidi huyu.
Mm. Mm.
Sasa nahisi hiyo itakuwa ni nguvu kubwa sana imetumika.
Okay.
Kitu ya rahisi huwa ni mtu, unajua watu wengi, yani mara nyingi kwenye hizi jinai watu hawapendi kujulikana.
Okay.
Hata huyo anayesema hivyo kwamba anamnyoshea kidole mtu, sio kwamba anamnyoshea kwa wazi, ananyoosha kwa kificho.
Mm.
Mm.
Unaona? Kwa hiyo hata kutembeza picha ataitembezaje hivi kirahisi? Akitembeza bila yake na jina, akiweka jina yule kule, jina sio lile.
Mm.
Kwa hiyo sidhani kama inaweza kafikia kwenye hatua kama hiyo.
Sawa sawa.
Lakini wakati mwingine pia
Mm.
tunaweza tukampa hata silaha ya kujilinda mwenyewe kama ikibidi.
Okay.
Anapewa silaha anajilinda.
Mm. Sio mtutu.
Unapewa chombo,
Sijawahi kutumia silaha, sasa ndo napewa hapa.
utapata training, usijali, utapata training.
Eh. Au nitafute taarifa moja na mimi nikapate training ya bure kabisa hii.
Eh.
Sasa hapo na wewe utakuwa umeingia kwenye kosa.
Unaona sasa?
Kwa sababu unatoa taarifa sio kwa nia njema kama nilivyosema mwanzoni.
Aha.
Mtoa taarifa lazima atoe kwa nia njema.
Mm.
Na mtoa taarifa anayetoa taarifa kwa nia njema mara nyingi anatoa taarifa
Mm. Mm.
hata utaona hata ulizi kwamba aisee, ile taarifa yangu ni vipi? Hata kama ameuliza anaweza kuuliza mara moja tu. Lakini kwa mtu ambaye ana nia mbaya utakuta anatoa taarifa kwa lengo la kumkomoa mtu, utasikia anafuatilia.
Mm.
Na anafuatilia kwa nini? Tayari huku mtaani anakuwa amesema nimemtolea taarifa fulani, nimemkomesha. Mtasikia tu kwa TAKUKURU, kwa lazima watamkamata.
Mm. Mtasikia tu nyie subirieni.
Sasa hiyo tayari ni kosa vile vile. Hilo ni kosa na lina adhabu kabisa ikionekana umetoa taarifa kwa nia ambayo si njema ya kutaka kujinufaisha.
Okay. Sawa sawa. Wasikilizaji na wao wana maswali huko, tutapita nayo, lakini pia tunaendelea kufahamu namna ya kumkinga mtoa taarifa au kumlinda dhidi ya taarifa ambayo atakuwa ameitoa.
Naam.
Kwa mtoa taarifa, cha kwanza kabisa toa taarifa tu kwa nia njema, na usitoe taarifa alafu umetoka pale baada ya kutoa taarifa tu unaenda kufanya matangazo au kumwambia hata mtu wa pili, kwa sababu sidhani kama inamuhusu.
Ndio. Mm. Mm. Ndio.
Kwa upande wa TAKUKURU, taarifa yote ni siri.
Yoyote ile siri, na siri ile inakuwa hata baina ya hata wenyewe mliopo ndani ya ofisi, kwamba kama uhusiki hakuna sababu ya wewe kufahamu mpaka pale ambapo utakapokuwa unahusika, unataka kuhusishwa, ndipo utakapokuwa utalifahamu hilo swala.
Mm.
Kwa hiyo watoa taarifa mara nyingi wamekuwa na tabia, baada ya kutoa tu taarifa, yeye anaanza kwenda kujitangaza, anaona ni sifa fulani hivi kwamba nimemtolea taarifa fulani, na anaongea kwa chini chini kama siri, lakini ajui anayemwambia akitoka hapo ataenda kuipeleka wapi. Kwa hiyo haijalishi eti uzito si wa kesi kubwa au la, unless kama atakuwa amefikishwa mahakamani na yeye akahitajika kwenda kutoa ushahidi. Hilo bado nalo liko ndani tu ya uwezo kama nilivyozungumzia kwenye hii sheria ya kumlinda mtoa taarifa na shahidi
Mm.
mwaka 2016 inamlinda bado, anaweza akitoa taarifa ya hali ya kutishiwa au wasiwasi wowote ule, ofisi iko tayari kuweza kuangalia utaratibu wa namna ya kumwekea ulinzi au namna ya kumlinda kwa namna yoyote ile, yeye pamoja na kama ni familia yake na mali zake pia.
Okay.
Ndio utaratibu uko hivyo. Nafikiri aondoe wasiwasi, namtoa wasiwasi kwamba hatujafika mbali sana. Najua kuna nchi ambazo ziko zina tunaita jinai ya hali ya juu sana, lakini sisi bado huwa kunakuwa na viashiria mapema, na hata mtu akitaka tu kufanya kitu, yani kwa nchi yetu kwa kweli bado sana, especially huku Katavi bado tuko chini, yani ni maisha ya kawaida sana.
Mm.
Tunamshukuru Mungu amani ipo. Lakini tukienda kwenye huyu mwingine, sijui ndio alikuwa anaitwa kuna huyu alisema mimi ningeomba walinzi wanne wanizunguke.
Mm.
Anataka awe kama Diamond.
Eh.
Inapofikia hatua ya kuwekewa ulinzi, hiyo inakuwa ni mamlaka husika ndio itakapoamua kwamba apewe walinzi wangapi, apewe ulinzi wa namna gani.
Wangapi? Mm.
Yaani sio kwamba yeye ndo anasema sasa wekeni wanne bana wanizunguke. Kwanza jinsi ilivyo tu yeye mwenyewe hata kama analindwa hataki kusema.
Mm.
Sababu unaweza ukapewa walinzi lakini wasiwe na uniform.
Ah.
Unaweza wasiwe na uniform. Kwa hiyo cha kwanza kabisa naye atakuwa na wajibu wake kutotoa taarifa yoyote kuhusiana na ulinzi aliopewa. Ni siri, nayo ni siri, anatakiwa akae kimya.
Mm.
Lakini pia ndio hiyo ninayosema kwamba mtu anasema sasa mimi nimewekewa bana ulinzi, unaona na walinzi hapa wanne. Kwa hiyo nao ni kosa kisheria, atakuwa ameharibu. Lakini pia anaweza akapewa miiko kwamba unajua watu wanapenda saa nyingine kujiachia na nini, ametoka anaenda zake mtaa wa Simba pale, anakula maisha.
Mm. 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 Naenda viwanja.
Sasa viwanja kwa sababu ana ulinzi.
Mm.
Hapana, haitaki kuwa hivyo kwa sababu tayari ukienda maeneo kama yale unakuta ni maeneo hatarishi kwake. Kwa hiyo atapewa mipaka, sehemu hii usiende, au kama utafika utafika kwa wakati gani na kuondoka kwa wakati gani. Yaani kuna taratibu ambazo atapewa. Nafikiri kwa hilo la huyo walinzi wanne tumelimaliza. Lakini kuna mwingine hapa amezungumzia ile taarifa ya polisi ya mauaji.
Mm.
Unapotoa taarifa kwa nia njema, mara nyingi huwezi kufikia kwenye hatua hiyo ya kusema nani. Kwa mfano, sitaki nisemee sana kwa undani, lakini kutoa taarifa sio vibaya. Anaweza akawa ameona kitu kama hicho akashirikisha wenzie, jamani, nimeona kitu kama hichi. Unaona?
Ndio. Barua au kuleta taarifa moja kwa moja, kuna mbinu zingine zipi?
Asante sana ndugu mtangazaji. Kuna namna nyingi tu za kutoa taarifa. Kwanza unaweza ukatoa taarifa kwa kufika pale ofisini. Lakini pili, unaweza ukatoa taarifa kwa barua kama hivyo, kuifikisha pale, ukaifikisha ofisini au ukairusha tu pale kama nilivyosema hapo mwanzo. Lakini vile vile unaweza ukaiposti ile barua kwa kutumia sanduku la posta la nani la TAKUKURU mkoa wa Katavi. Lakini vile vile unaweza ukatoa taarifa kwa kupiga simu. Aidha ukapiga simu kama namba ya simu ya afisa pale au kiongozi mkubwa pale nani ofisi ya TAKUKURU. Pia unaweza ukapiga namba ya ile 113 ukatoa taarifa. Zote hizo ni njia za kutoa taarifa, na taarifa zikifika basi zinaweza kufanyiwa kazi kama taarifa.
Mpanda Radio FM, sauti ya Katavi, ni redio ya kijamii inayosikika kwa wakazi wote wa Katavi na viunga vyake. Inazalisha vipindi vyenye maudhui bora kwa jamii nzima. Karibu utangaze na Mpanda Radio FM kwa bei rahisi kabisa. Kwa maelezo zaidi waweza kupiga simu namba 0756626526 na 0759289063 au kupitia email ya info@mpandaradio.co.tz na meneja@mpandaradio.co.tz. Nyote mnakaribishwa.